Wow. What is this?
Nakuja kuomba msamaha.
A chicken.
A chicken. What is this?
Najua sistahili msamaha wako,
Rhino.
A rhino.
lakini nakuomba unielewe.
Who's this?
Now what is this?
Salama.
Dolphin.
Dolphin. And what is this?
Najutia kitendo nilichokifanya, lakini nakuomba uniwie radhi.
Duck.
Duck. Okay, and what is this one?
Goose.
Isitoshe, kuna kitu nahisi nimemnyima Sultana siku nyingi.
Ooh, and who is this one?
Dinosaur.
No, please, please.
Dinosaur. And who is this one?
It's okay.
Another dinosaur. So who's your favorite again? Which one do you like? You like dolphin.
Dolphin. Dolphin.
Why you like dolphin?
Dolphin.
Why you like dolphin?
A dolphin again.
You like dolphin again.
Dolphin. Dolphin. Wow.
Wow.
I was a smart boy.
Yes. What a handsome boy.
Smile.
Okay, be smiling.
Bye. No. Oh.
Smile, MJ.
Andy.
Mwana Has_Billion, leo ni moja ya zile siku ambazo nadhani wapenzi wa Tanasha, wale ambao wanatamani kuona Diamond akiwa pamoja na Tanasha, basi leo wamefurahi, ukiachana na zile siku ama moment ambazo Diamond na Tanasha walikuwa pamoja enzi za ulimwengu wa mahaba, enzi ambapo wao walikuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano, lakini tokea wameachana, itoshe kusema kwamba this time ni time ambayo vipenzi vya Tanasha Donna tokea 254 wanaenjoy sana kuona hawa wawili wakiwa tena pamoja.
Najua sistahili msamaha wako, lakini nakuomba unielewe.
Diamond amewasili nchini Kenya na miongoni mwa matukio mazito ambayo ameyafanya ni kumtembelea mtoto wake, mtoto wa Tanasha, mtoto wake na Tanasha, yani mtoto ambaye amempata akiwa pamoja na Tanasha. Alivyovifanya ndo vitu ambavyo vimenilazimu mimi kuweza kusogezea hii story, na of course niko tayari kupasha story in detail kidogo, lakini kabla sijafanya hivyo, najua kuna wale ambao ni mara ya kwanza kabisa kututembelea hapa HB TV na bado hawajasubscribe. Karibuni sana HB TV, na hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Andy.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, miongoni mwa mastori mengi na makubwa, moja ya mastori makubwa, mimi naita mastori makubwa, moja ya stori kubwa ambayo leo nimeipokea ni video ambayo nimeweza kuipokea kutoka kwa wana Has_Billion, ikionyesha yale ambayo amejitokeza mara baada ya DiamondPlatnumz kutua nchini Kenya 254 kwa majirani wetu kabisa hawa. Unaambiwa Diamond amewasili pale, na miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya mara baada ya kuweza kuwasili ni kuitembelea familia yake pendwa, ambapo kwa pale tunajua kwamba ana bidada Tanasha Donna, lakini pia ana mtoto NASIBU JR. Miongoni mwa watoto ambao wanatajwa kuwa mtoto ambaye amefanana zaidi na Chibu Dangote basi ni NASIBU JR. Yaani utataja watoto wengi ambao DiamondPlatnumz anao, lakini watoto ambao wamefanana na yeye copyright, basi NASIBU JR ni mtoto ambaye amefanana sana na babake. Na watu wengi pia wanakuambia kwamba ile ndo kopi yenyewe, na kama atakuja kuimba mziki halafu akatoboa, basi Diamond atakuwa amepitishwa kwenye kizazi kingine, yani Diamond wa pili ambaye atakuwa more digitalized atakuwa amepatikana. Na mimi mara baada ya kuweza kuipokea hii, ningesema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has_Billion ili aweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao atakuwa anatambua yale ambayo yanaendelea, na hilo ni moja kati ya jambo ambalo nimeweza kukutana nalo kutokea Kenya 254, ambapo Chibu Dangote yuko pale tayari, hili nalo limejitokeza. By the way, watu wengi wamefurahishwa na hili sana kwa sababu tunajua Tanasha Donna amekuwa mbali sana na Chibu Dangote kulingana na location Kenya, nchi nyingine, lakini pia DiamondPlatnumz amekuwa busy na project ambazo amekuwa akizifanya ambazo zinampelekesha na kumweka busy zaidi. Watu wanapoona hili linajitokeza, inakuwa ni moja kati ya momenti nzuri sana za kuikutanisha familia kwa namna moja ama nyingine. Hebu nikuache na hii video.
Ya maagents ambao wako Kenya wa African Boy, lakini pia tuna mpango pia wa kufungua soon, itakuwa tayari store kubwa pia ya African Boy. Sema kwa kipindi hichi tutachukua maelezo zaidi, watu watapata sehemu gani na sehemu gani. Huu ni one of the agents wa African Boy Kenya, anafanya vizuri sana na anasema brand inafanya vizuri. Unaweza kuongea kidogo labda hivi.
Yeah, African Boy inafanya vizuri sana Kenya. Excuse. Yeah, na ukitaka African Boy kwa huko Kenya unapata kwa Instagram African Boy Brand Kenya. Tunapatikana Moi Avenue, B Towers.
Okay, huyu ni mmoja wapo, kuna details zingine nitatoa. So hiyo ni ya kwanza, maagent wapo wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, lakini mimi pia nina mpango umeshaanza, nitawaambia tu siku gani itafunguliwa, lakini kutakuwa na African Boy Store pia Kenya. So that's something ambayo tutashirikiana pia kama kawaida. I hope atani support pia, si ndio?
Of course, I'm support because I want all these guys soon. Yani mkitu support pia nyinyi, promote our brands, promote our images and everything. Yani soon mtakuwa yani itakuwa makaratasi itakuwa yani ni Benz, African Boy logo everywhere. You understand? So you guys keep promoting us because without together, we win together. Yeah, so thank you so much.
Yeah, that's it. Asanteni sana.
We appreciate.
Okay, brand yako wewe ya lipstick na sikutaka uizungumzie, nataka Jux atupe experience test ya lipstick hii ya Zamuda.
Yeah. Yani itoki unataka kuona?
Ya test yake.
Yani mwarishi.
Haitoki.
Eh.
It's very nice.
Haitoki rangi. So nimefanya hii ili iwe na rangi.
Okay.
Lipstick yake ye huyu mshikaji unajua namwambiaga pia sometimes inabidi to test products.
Yeah.
Ana products nyingi, sema zingine sijafikia kuzitest lakini nazipambania. Kwa sababu she, by the way, she's my friend. Kwa hiyo kama lipstick, kama lipstick yako, lakini unajua sometimes unaweza kuwa unamkiss mtu au nini, watu ambao kwenye mapenzi wanajua. Baadaye unajikuta umetoka ma lipstick au hata saa umetoka nje unarudi nyumbani una ma lipstick hivi, unajua. Sasa lipstick yake tumejaribu hapa, mmeona haijatoka.
I talking. Yeah.
Yaani ukimkiss mtu inabaki kuwa iko sawa.
Jaribu tena Jux, tuone mara pili.
Hey, we can try again. Ndio vitu ambavyo tunajaribu.
Oh, faida zake.
Yeah.
So this is male fertility tea. So ukiangalia, I'm gonna open it because watatumia hapa kama yani kuonyesha other clients is, yeah, let me just open it because I think it's important.
Ah, you're opening it.
So hii ni chai, unatoa hii, unafungua, you put it in the hot water, unachemsha, alafu unakunywa maybe with honey ama unaweza kunywa tu hivyo. So hii inasaidia wanaume wengi because kama kuna wanaume wengine yani they're not getting, I don't know how to
Say it in English, don't not.
yeah, kuna some men they don't get hard, like very hard, and
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.